Bwana, moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii hapa ambayo inahusiana na jambo ambalo hawa A-list celebrities wameamua kumshauri rafiki yao au mtu wao wa karibu kabisa. Hapa bwana namzungumzia mwanadada Kajala Masanja. Bwana, na hii ni kutokana na issue ambayo imehappen hivi karibuni, kwa sababu inaonekana kwamba kadri ya siku inavyozidi kwenda ni kama vile Kajala bwana anashindwa kumove on, anashindwa kufanya maamuzi ambayo ya kuachana na Harmonize. Mara nyingi tunamuona Kajala bwana akiwa anaenda mbele anarudi nyuma, lakini mwisho wa siku bwana lazima atarudiana na Harmonize tena kwa mara nyingine. Sasa kutokana na hiyo situation, jambo ambalo limekuja kumake headline zaidi ni kwamba katika kipindi chao cha A-list Celebrity, wanadada hawa wanafanyaga podcast, wanazungumza kuhusiana na mambo mengi ambayo wamepitia katika maisha yao ya ustaa. Sasa this time around ni kwamba wameamua kumshauri, wameamua bwana wamshauri rafiki yao Kajala kwamba umri wake unaenda na anaonekana kwamba hana uwezo wa kuachana na Harmonize for real. Kwa hivyo basi inabidi kama vipi afanye tu maamuzi ya kuolewa naye. Kwa hiyo akamuuliza pale waziwazi kwamba je, unaonaje ukaolewa tu na Harmonize ukatulia, kwa sababu tunaomba uwezi kuachana naye, lakini pia vile vile ukumbuke pia umri wako haurudi nyuma. Yani umri unazidi kwenda siku kadri ya siku unavyozidi kwenda.
Olewa tu ili basi ifike time. Afu baby, umri au rudi nyuma, tunaenda mbele.
Hayo bwana yalikuwa ni maneno ya Aunty Ezekiel akiwa anamwambia Kajala ni bora tu aolewe kwani umri nao pia haurudi nyuma.
It's okay to cry. It's okay. It's okay to cry.
Kwa hiyo sasa Kajala baada ya kuambiwa maneno hayo bwana alionekana akiwa analia, yani alishindwa kujizuia, emotions zilikuwa zimemzidia, kwa hivyo akaanza kulia. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Kajala bwana amemwaga machozi kupitiliza baada ya kushauriwa aolewe tu na Harmonize, kwani umri unazidi kwenda, siku hazirudi nyuma, na vitu vingine kama hivyo. So kutokana na hiyo video bwana kwenda viral ni kwamba page mbalimbali zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana, kwani Konde Boy kampa nini Kajala, mbona anamlilia sana? Alafu hapa chini bwana kwenye comment section wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment hizi. Kila mtu hapa bwana amekuja kuzungumza la kwake, na hapa kwa mfano kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba mnaweza mkamuona Kajala mjinga au ni drama queen, au hata mkamuhisi kwamba ni mdhaifu, lakini Kajala anawakilisha wanawake wengi sana, tena wazuri tu au wenye pesa na majina makubwa ambao wana mengi ya kuongea lakini wamechagua kukaa kimya. Akaendelea hapa huyu mdau kusema kwamba kuna vitu vingi sana huwaga havielezeki nyie. Mapenzi yanauma, mapenzi yanawaumiza wengi, lakini pia vile vile ni kwamba wengi wenu huko mna experience mambo mengi tu wanayopitia hawa wasanii wenu mnaowaona, lakini ni vile tu hamjulikani. Bwana, tunatuma mapenzi, tunatuma upendo na kwa Kajala kwa chochote kile ambacho anachokipitia. So kuna watu hapa wamekuwa concerned na kile ambacho Kajala anaonekana kwamba anapitia, kwa sababu alivyoshauriwa hapo aolewe na Harmonize, ameshindwa kuzungumza lolote, ameanza kulia. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni nini ambacho Kajala anapitia mpaka anashindwa kuongea chochote kuhusiana na hiyo situation yake yeye na Harmonize, mpaka anabaki tu kumwaga machozi. Mdau mwingine hapa ameandika tu kwamba Kajala bwana ni queen of drama. Kuna mwingine anasema bwana, ukiangalia vizuri utajua kwamba Kajala yupo kwa Konde kwa sababu ya mapenzi tu na anampenda kweli. Kwa hapo kuna mdau mwingine hapa amekuja kuandika kwamba Kajala anaonyesha kwamba sio pesa kilichompeleka kwa Harmonize bali ni kwamba yeye anampenda kweli. Yeah, of course ukiangalia hii issue ni kweli kabisa, kwa sababu kama ingekuwa kwamba Kajala hampendi Harmonize basi moja kwa moja bwana obviously ni kwamba Kajala angeisha move on long time, kwa sababu kuna wanaume wengi sana ambao wanampenda huyu Kajala, wanamtaka, lakini wana pesa zaidi ya Harmonize, lakini Kajala ameshindwa kuwa nao.
au hajaamua kuwa nao. Lakini ikija kwa upande wa Harmonize, pamoja na mistake ambazo Harmonize amezifanya, Kajala amesamehe yote hayo na kuamua kubaki naye. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Kajala bwana anampenda Harmonize to the maximum na anachojisikia kumuhusu Konde ni real love. Na mtazamaji bwana, mambo ni mengi, mambo ni mazito kweli kweli huko mtandaoni. Jambo linazidi kushika hatamu bwana. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi bwana, this time around, baada ya muda mrefu sana kupita, ni situation ambazo zinamhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, baada ya kuamua ku release kama unavyoelewa na album yake bwana inaitwa 31, ina muda mrefu sana alitangaza kwamba ataitoa, lakini siku zimekuwa zikienda, mwaka umepita, watu wengi sana walikuwa wanasubiri waone album mpya kabisa ya Harmonize. Maana tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akiachiaga album mfululizo, lakini hivi karibuni bwana kidogo ameamua kusitisha uachiaji wa albamu mara kwa mara, yani amepunguza kidogo ile speed, kwa sababu nakumbuka kwamba almost kila mwaka lazima Harmonize aachie album, lakini this time around bwana kidogo ameamua kurudi nyuma, kusuasua kidogo kwenye swala zima la release ya album zake. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimemake headline huko mitandaoni, lakini pia vile vile ni kwamba Konde ameamua bwana tangazo rasmi kwamba ujio wa albamu yake unakuja, na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize aliipa albamu yake jina la 31, akiwa ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba katika maisha yake ile ni albamu ambayo inahusiana au inazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka alivyofikisha umri wa miaka 31. Na Harmonize aliweka bayana kabisa kwamba sababu ya yeye kuita albamu yake 31 ni kwamba bwana tokea alivyozaliwa anadai kwamba amejifunza vitu vingi na ndio maana akaipa jina hilo, na alikuwa amepanga rasmi kwamba aachie albamu hiyo mnamo alivyofikisha miaka 31 mwaka uliopita, miaka kama miwili iliyopita. Lakini mwisho wa siku bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, mambo yameingiliana. Kwa hivyo basi Harmonize bwana ameshindwa kurelease albamu hiyo kama the way ambavyo alivyokuwa amepanga kwamba kipindi na miaka 31. Sasa hivi ana zaidi ya miaka 33, lakini still bado ameamua kuiachia albamu yake hiyo ya 31 ikiwa na jina hilo hilo la 31, sio kwamba labda amebadilisha eti 33 kwa sababu ana miaka 33 sasa hivi. Hapana, ni kwamba anaita jina hilo hilo la 31 kama ilivyokuwa imepangwa hapo awali, kwa sababu albamu hiyo bwana anazungumzia maisha yake tokea alivyozaliwa mpaka kufikisha miaka hiyo 31. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa hivi hapa bwana ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinafuatiliwa zaidi ni hiyo release ya album yake Harmonize Konde Boy, na kama unavyoelewa kwamba albamu hiyo bwana inatarajiwa kutoka hivi karibuni. Ameshaanza kuachia baadhi ya single kabla ya uzinduzi wa albamu hiyo rasmi, lakini ndio hivyo sasa, kumekuwepo kuna ups and downs, kumekuwepo kuna vitu vingi sana vimeanza kuzungumzwa, lakini pia vile vile ukiachana na vitu ambavyo vimezungumzwa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy amepitia wakati mgumu kweli kweli, kwa sababu tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vitu vyeusi vimemkuta ambapo watu wengi sana wamevizungumzia kwamba bwana kwa namna moja au nyingine bwana Konde bwana inasikitisha kidogo hii issue ambayo imetokea. Kuna hizi habari za kuhusiana na moja kati ya matukio ambayo yalimeki headline huko zamani, matukio ambayo kusema ule ukweli bwana ni kama vile yali affect kwa kiasi kikubwa sana career ya Harmonize Konde Boy. Nadhani unakumbuka kwamba kuna zile video zake za utupu ambazo alikuwa ametuma kwa binti wa mpenzi wake ambaye ni Kajala, yani binti yake Paula. Zile video bwana kiukweli zili affect sana career ya Harmonize kwa sababu madili kadhaa yalisitishwa baada ya zile video kusambaa. Bwana akapoteza ubalozi katika makampuni makubwa. Kwa hiyo hizi ni drama ambazo zimetokea bwana katika kuelekea uzinduzi wa album hiyo ya Harmonize, watu wameanza tena kufufua makaburi na kuanza kukumbushia vitu ambavyo vilitokeaga huko zamani kumuhusu yeye. Lakini pia vile vile kuna history ambayo tumeielezea hapo awali kwamba kuna kumbe inasemekana kwamba Harmonize bwana na Paula walikuwa wana mahusiano kabla ya kuwa katika mahusiano na Kajala. Hii ni issue ambayo aliizungumza. Kuna hii A-list podcast ambayo ilikuwa imeanzishwa hivi karibuni. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hawa ma A-list celebrities hawa wakina Kajala, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper pamoja na Aunty Ezekiel bwana wana podcast yao ambayo inaruka DSTV. Sasa humo bwana ndipo